Na kwa mara ya pili muungano wa One Kenya Alliance OKA umeahirisha shughuli ya utiaji sahihi mkataba wa makubaliano kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Viongozi wa muungano huo wanasema wanahitaji muda zaidi kujadili yale waliyoyataja kuwa maswala ibuka ya kisheria kuhusiana na mkataba huo.
Kiongozi wa chama cha NARC-Kenya Martha Karua alisema muungano huo bado umejitolea kudumisha umoja na utatangaza baadaye siku ambayo utatia sahihi makubaliano hayo.
Hafla hiyo iliyopangiwa kuandaliwa leo sasa inatarajiwa kufanyika juma lijalo, huku viongozi hao wakisema kuahirishwa huko kutatoa fursa ya kutathmini kwa kina na kushughulikia masuala muhimu yaliyoibuliwa na vyama husika.
Kuahirishwa huko kunasitisha kwa muda makubaliano baina ya muungano wa OKA na vuguvugu la Azimio, huku vinara wakijitolea kuunga mkono muungano wa Okoa Kenya.
Polish certain legal issues that have arisen. Nevertheless, we are committed to our unity, and in a few days we will be letting you know the time we shall sign the agreement.
We're happy to report that the best legal minds are now working on it and have assured us that by this week it'll be over and we'll be good to go early next week.